Nimeng'ethi aje kwa microphone.
Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. Nataka niongelee story. Nataka niongelee story ya nani, George Koimburi. George Koimburi alikuwa anaongea jenye ilikuwa ya ukweli. Angefai kwenda kukidnapiwa na masubaru guys. George Koimburi alikuwa ametokea kuongea pesa zetu zenye zimepotea AU. Na hiyo ndio kitu yenye George Koimburi aliamua kututetea kama mbunge wa nini, kujua Wakenya venye wanaumia. Yeye alitokea kama mbunge wa Juja, akaamua kutetea Wakenya because yeye ni mbunge. Na hiyo ndio right ya Wakenya kutetea juu ya pesa venye zao zimepotea. Kwa hivyo weka Sonko, wachana kushika watu, na wewe ndio mwizi mkubwa. Wewe unaiba pesa za watu usiku na mchana. Unaziba, unaziweka kwa mfuko. Sasa pesa zetu uliiba ukapeleka zingine AU. Hizo zingine hatujui kwenye ulipeleka. Ulipeleka kwenye pesa zetu zinaanguka, hata hazipiti.
Ni venye mnaibaga kura ninafanya pia aibe.
Pesa zetu hazipiti. Wewe ulienda ukaiba pesa zetu zenye hata hazikupitisha mtu. Ukaziweka kwa mfuko na ukakula. Saizi sasa zinakuangalisha Sugoi. Hakuna kitu kingine tunaongea. George Koimburi aachiliwe because George Koimburi anaongea right yenye inafaa. Juja kwake hukwenda kumtolea swara zenye zilikuwa huko. Zilikuwa zinakula watu na George Koimburi alikuwa anakupigia kelele. Haukutaka kushughulika na kwake. Haukuwa unataka kushughulika na kwake venye hizo fisi zilikuwa zinaangamiza watu. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka kujua venye utaiba pesa, venye utaiba pesa na utaendelea kuweka kwa mfuko. Kwa hivyo tunasema George Koimburi kwa hiyo koti, kesho asubuhi tutakuwa tumefika hapo mpaka George Koimburi aachiliwe, because George Koimburi he has a right ya kuendelea kutetea Mkenya venye inafaa. George Koimburi sijaiona akiwa mkabila, sijaiona akiwa mkabila. Yeye anatokeanga anaongea ukweli kenye kinasumbua Mkenya. Kama ni pesa ya Mkenya inaibiwa, anatokea anaongea. Hiyo ndio kitu yenye iko. George Koimburi anaamua kuangamiza ukabila, na tuko tayari ukabila iishe. Sisi tuko tayari ukabila iishe, na tuko tayari hizi viti ndogo ndogo, hii kiti kubwa izunguke kwa kabila zote. Tuko tayari izunguke kwa kabila zote, si kwa hii kabila moja. Venye watu mnaamua kusema ati Wakikuyu wanajipenda, Wakikuyu wajipendi. Tuko tayari hizi viti ziende kwa 42 tribes. Tuko tayari ziamue kuzunguka kote. Wachaneni tuamue, hata kama ni president Mkisii ama Mkamba ama Mjaka, tuko tayari. Ukabila tunataka iishe. Wachaneni tumalize ukabila, na ukabila tutaanzia sisi wenyewe. Juu hakuna watu wowote watatuletea unga kwetu. Hawa viongozi hakuna mtu yoyote mmoja atatuletea unga. Wachaneni tuamue na viongozi wenye wameamua kumaliza ukabila, kama akina George Koimburi, akina Babu Owino, hao watu wameamua kumaliza ukabila. Na mimi naona bado hapa chini yetu ukabila tumeamua kuileta sisi wenyewe. Wachaneni tumalize ukabila, tuachaneni kusema mtu wetu, wachaneni kusema mtu wetu. Hii mambo ya kusema mtu wetu mtu wetu haitusaidii. Hii mambo ya mtu wetu haitusaidii. Leo nikikuja niseme baba, baba ataniletea unga. Kesho nikikuja niseme Uhuru, Uhuru ataniletea unga. Ni mimi na wewe Mjaka na Mkikuyu tuamue ni high time tusaidiane penye tumefika. Tukiamua kupigana vita hapa venye tunapigananga haitawahi tusaidia. Sisi wenyewe ndio tutaumia, na hakuna kiongozi yoyote atakuja kutusaidia. Hakuna kiongozi atakuja kutusaidia na njaa yetu. Raila watakaa kwao, Raila watakaa kwao Karen, mwingine atakaa kwake nini Kiambu. Hao watu watakaa hivyo, na mwingine atakaa kwake Nyeri. Hakuna mtu yeyote atawahi kuja kutusaidia.
Sawa Ngodha. Wazege.
Tunasema hivyo, kitu yenye tutaongelea hapa akina nani wazege, akina Ruto, hii siasa yao imekuwa zaidi, imekuwa ya kutuangamiza na hakuna kitu yenye watawahi tusaidia nayo. Mimi nimekuwa leo Kenyatta, kitu yenye nimeona hiyo Kenyatta hata si kitu ya kuongelea. Kenyatta before ufikishwe penye inafaa ufike ni ngumu sana, imekuwa ngumu sana. Na mimi naitwa Kagikuyu Godha tena, na hii maisha ni ngumu.
Sawa Ngodha.
Gode tena.
Hiyo Ngodha leo toa tuone.
1 minute.